Ya, hii ni saa ya neema na kweli. Ni siku nyingine tena ambayo kweli inakwenda kuzungumzwa. Naitwa Ceasar, Pastor Ceasar Masisi, mzee wa neema. Wiki iliyoisha tulikuwa tunajifunza habari ya haki ya ufalme wa Mungu, na wiki hii tunaendelea, ni mwendelezo wa kipindi kile kile. Usiondoke hapo. Hii ni saa ya neema na kweli. Unatafuta haki zako.
Haki zako, haki zako. Yaani kama kuna shida kubwa, mzee wa neema, ni hii tunayoiongea. Kama hata ndugu zetu wanaotufuatilia kwenye kipindi, utagundua kama kuna eneo unateseka. Na utagundua mtu mwingine hata yale mateso anayoyapata anaona ni haki apate hayo mateso kwa sababu somehow ameshindwa kwenye eneo moja. Kwamba unajua hata haya mateso, unajua mmoja kaniambia, unajua sasa hivi hata vitu naona viendi sawa, unajua siamkagi kuomba. Kwa hiyo anaamini akiamka kuomba. Nikamuuliza, kwa nini unakuwa na mawazo duni namna hiyo? Kwa nini unakuwa na mawazo ya kitumwa namna hiyo? Nikamwambia mimi na mtoto wangu wa kiume huwa naamka saa 8, saa 9 naamka natoka. Naweza nikaingia chumbani kwake nikagonga nikamwangalia, nikakuta ametupa shuka liko huko. Yeye kalala hana habari. Nachukua shuka ndamfunika vizuri, naambia Abraham, usitupe shuka. Alafu naondoka. Naendelea na shughuli zangu nizo. Hajaniita niende nikamwangalie. Ila kama baba ninajua nawajibika nini kwako kama baba.
Kama baba unakwenda kwa Abraham kuhakikisha yuko salama.
Yeah, nenda nikamwona yuko salama.
Abraham hataki kuamka kujua yuko salama.
Abraham hataki kuamka kujua yuko salama, ila baba anakea.
Baba anatakiwa ajue mtoto yuko salama.
Yes. Afu Yesu anaongea vibaya, sio vizuri sana kwa wanaosikia. Anasema ikiwa huyu Oscar huyu muovu anajua kumwangalia mtoto wake namna hiyo, je, baba yenu aliye mbinguni atafanyaje?
Oscar muovu. Je, baba yenu wa mbinguni atafanyaje? Alafu ni mnamuita baba.
Baba
Unajua, ngoja nikwambie, tunamtukanisha huyu baba.
kabisa kabisa, mzee kabisa.
Tunamtukanisha huyu baba. Kwanza anaonekana kama ni baba fedhuli kuliko wote.
Yaani hilo
Huyu Mungu wa mbinguni ni baba fedhuli kuliko wote. Ili watoto wake wapate chochote lazima wajinyime kula.
lazima muonge,
Huyu ni fedhuli, ni fedhuli. Mimi nasema you are fedhuli God.
ni fedhuli. Lazima watu wajitese,
Lazima watu wajitese.
waumie.
Alafu yani anakuwa kwanza sio tu fedhuli, mwongo.
Muongo.
Eti kwa kupigwa kwake tumepona. Tumepona nini sasa?
Tumepona. Tumepona nini?
Tumepona nini? Wakati kila siku sisi ndio tunataabika.
Tuna shida, tuna tabu. Tumepona mapo.
Tumepona vitu gani?
Tumepona kitu gani?
Acha bana, kama tufike mahala basi tumwambie Mungu acha uongo.
Tuambie kweli.
Lakini kama kuna kweli nyingine basi tukae chini tujifunze hiyo kweli.
Yeah.
Tuitafute hiyo, tuache sisi kuwa waongo. Anasema Yesu mwanadamu hata aseme uongo.
Ataseme uongo.
Sisi wanadamu ndio waongo.
Yeah.
Tunajivika, tunajitungia ibada zetu wenyewe.
Yeah. Ambazo zinatupa mateso yote ambazo zinapata.
Zinatupa mateso haya yote.
Asante sana mzee wa neema.
Ushaniona?
Yaani hivyo kabisa.
Majina haya.
Mateso makubwa.
Majina haya yatatutesa mpaka lini?
Vitovu. Yaani unajua kuna vitu unafungwa kwenye kitu ambacho hata na wewe hujui majibu yake utayapata lini. Sababu mama alikuwa kwanza ametingwa na kujifungua.
Mimi ni Apostle, ngoja nikupe mfano mmoja, niongee kama ushuhuda tu.
Yuko kwenye mateso. Yeah.
Kipindi hicho cha nyuma ninatafuta namna ya breakthrough, namna ya kutoka, namna tu ya kupata maisha.
Ndio.
Hamna ambacho ni uokovu, nilipita huku, nilipita kule, nifanye.
Ndio.
Mwisho wa siku tukajikuta mahala fulani tumeenda mkoani.
Ndio.
Mimi na mke wangu. Tulipofika kule mkoani, kwa sababu ya kuhangaika tukatoka kwenye mambo ya Mungu. Tukasema labda na sio kuhangaika tu hivi hivi, tulifika kwa mtu ambaye yeye akatuambia taarifa tofauti.
Yeah.
Akatueleza ya kwamba mkitaka mfanikiwe lazima sasa mfanye uganga, muingie kwenye mambo ya uganga. Kwa hiyo tukaingia kwenye mambo ya uganga.
Yeah.
Na ninakumbuka yule mama akatuzungumzisha vitu vingi, ikiwepo nilipakwa asali.
Say.
Sema yule mama, unajua wewe tatizo lako wewe sio mtamu.
Unataka unoge.
Wewe hujanoga. Unanielewa?
Ndio.
Sasa tunataka tukunogeshe.
Alo.
Lete kuku. Huyu huyu huyu. Sasa si kuku sitatoa wapi? Si huku wageni, si nini? Nikamwambia lete hela. Tukapeleka hela.
Kuku atatafutwa.
Kuku akatafutwa akaletwa. Akachinjwa yule kuku. Ilipochinjwa ile damu ikamwagwa mle kwenye nani? Ikakorogwa korogwa, afu ile damu ile nikaambiwa ile damu nikakoge ile.
Ase.
Sasa Alafu baadaye kumaliza kukoga ile damu. Si mimi mchungu?
Unoge.
Sinogi.
Unoge.
Wanasema Waswahili wanasema yule nani yule alikuwa anasema tangazo moja lilikuwa linapita juzi juzi hapa. Anasema jamaa mchalo.
Okay.
Kwa hiyo mimi nikamwambia wewe unajua wewe sio mchalo, hujanoga.
Hujanoga.
Kipindi hicho sasa, sio kwa hiyo sijanoga, sio mtamu.
Yeah.
Kwa hiyo nikapakwa asali.
I
Asali, nikapakwa asali mwili mzima ili ninoge. Afu nikaambiwa hii asali unapakwa mwili mzima, unatakiwa ukae nayo siku 4 bila kuoga.
see.
Hii yote nahangaika kutafuta kufanikiwa.
Alo.
Wewe imagine ile asali inavyonata.
Siku 4.
Siku 4 nalala. Hivi hata wale kwenye ile guest sijui walikuwa wananivumilia. Maana nalala kwenye mashuka yao. Asubuhi sijui wale mashuka wakichukua sijui wanaenda kujiulizaje. Mimi nilikuwa sijui mimi nalala, kesho yake wanabadilisha mashuka.
I see.
Yote hiyo nahangaika, natafuta namna ya kufanikiwa. Kwa nini nimesema hichi?
Ndio.
Watoto wa Mungu wengi hapa na wenyewe wanahangaika.
Wanahangaika.
Wapo waliofika kwenye level kama zangu wakaenda mpaka kwa waganga.
Ndio.
Lakini wapo ambao hawajaenda kwa waganga hao, lakini wameenda kwa waganga wa kanisani, kwa sababu kanisani hapo kwenye kuna waganga tu wa kawaida.
Tena wengi sana. Wengi.
Waganga tu wa kawaida.
Chumvi nini?
Sijui vitu gani? Nilikuja nilipotoka kule mambo hayajaenda sawa sawa, nilipokuja huku nikaambiwa kwamba natakiwa niende nyumbani kwetu kuna madhabahu ya kuvunja.
See.
Hivi nyumbani kwenu nyinyi mlikuwa machifu chifu eh? Sema basi kuna madhabahu wakati ule uchifu chifu yalikuwa inajengwa, yalikuwa inatolewa sadaka.
Imejiunganisha.
Kwa hiyo nyie mmeunganishwa, kwa sababu neno linasema una nini sijui kizazi cha tatu cha nne sijui na cha ngapi.
Maneno ya Wayahudi unatuambia sisi.
Maneno ya Wayahudi mnatuletea sisi.
I see.
Lakini kwa sababu nilikuwa natafuta kufanikiwa, natafuta nipate breakthrough,
Yeah. Ukajikuta unaingia kote huko.
nikajikuta naingia huko kote. Na nilihangaika apostle, nilihangaika, nilihangaika kila neno ambalo niliambiwa nilifanya.
Na unajua mzee Neema, unajua unavyosema. Mimi tukirudi hapa hapa kwenye Warumi, kabla tuja flow sana na hii, kuna kitu nataka nikiingize na kisikia. Yaani kwa nini haki? Haki inatuletea nini? Haki Mungu alileta kwetu kwa kusudi gani? Anaongea hivi kwenye Wagalatia sura ya 3 mstari wa 7 anasema, fahamuni basi ya kuwa wale walio wa imani hao ndio wana wa Abrahamu. Na andiko kwa vile lilivyoona tangu zamani kwamba Mungu atahesabia haki mataifa kwa imani, lilimhubiri Ibrahimu habari njema kusema, katika wewe mataifa yote watabarikiwa.
Haki. Ibrahim, habari njema. Katika wewe mataifa yote watabarikiwa.
Kwa hiyo watu wote wana fight kuipata haki ili wabarikiwe.
Katika Ibrahim. Ili wabarikiwe.
Kwa sababu watu wanajua kabisa nikishakuwa mwenye haki nitafanikiwa tu.
Naam. Yeah.
Kwa sababu baraka itakuja kwangu. Na hapa unaona jinsi Mtume Paulo anavyoielekeza kwamba andiko lilimhubiri Abrahamu kwamba Mungu aliona vema anasema kuwahesabia haki mataifa kwa imani. Sasa nimetoka huko narudi kule kwenye Warumi ambapo tulikuwa tunatembea kwamba okay, kumbe haki ambayo ni ile ambayo tumeambiwa tuitafute, ni ile ambayo inafanya kazi na ufalme wa Mungu, ni haki ipatikanayo kwa imani,
Haki ambayo kwa imani, by faith,
ambayo hiyo inasababisha tubarikiwe.
sio ya kujipaka asali kama nilivyojipaka mimi, sio niwe mchalo kwa njia ya asali.
Sio kujipaka asali, sio kufunga siku 100. Wala sio kufunga siku 100, unajua.
Wala sio kwenda milimani, maana kuna wengine siku hizi kuna milima sio imefanyaje.
Sio kwenda wala sio hiyo. Anasema ni kwa imani. Anaendelea sasa, isikie tukirudi pale ambapo tulikuwa tunasema. Anasema kwa maana wakiwa hawajui haki ya Mungu wataka kuithibitisha haki yao. Tumeongea sana hii. Hawakujitia chini ya haki ya Mungu. Kwa maana Kristo ni mwisho wa sheria, ili kila aaminie ahesabiwe haki.
Minie ahesabiwe haki. Yaani hakuna utaratibu, hakuna sheria. Tuseme hakuna utaratibu, hakuna sheria ambayo inakupeleka kwenye haki, ila kuna imani inayokupeleka kwenye haki.
Hakuna sheria ya kwenye haki. Kihalisi sheria inakuleta mpaka kwa imani.
Ehe, sheria inatupeleka mpaka kwa imani. Tukifika kwa imani, sheria imemaliza kazi, imani inatupeleka kwa haki.
Sheria imemaliza kazi kwa haki. Imani ni nani sasa?
Anasema ikiwa imani amekwisha kuja.
Amekwisha kuja.
Kwa Galatia.
Ai!
I like that.
Kata.
Ikiwa imani amekwisha kuja, Hatuko tena chini ya kiongozi.
Ndio. Kiongozi.
Kiranja mkuu Moses.
Kila cha sheria Moses.
Umeona? Anasema hatupo tena chini ya kiranja mkuu, kaka mkuu.
Yeah.
Hatuko tena. Yaani maana yake ni kwamba tumemaliza darasa la saba.
Hatuko tena.
Wale zote. Mnakumbuka kaka mkuu.
Yeah.
Ukimwona kaka mkuu. Umeona? Sasa tumeshamaliza darasa la saba.
Ndio.
Hatupo tena chini ya kaka mkuu.
Ehe.
Hatumuhitaji tena kiongozi.
Hatumuhitaji kiongozi.
Kwa sababu tumeshaingia form 1.
Tumeshaingia form 1.
Kwenye nini?
Tumeshift.
Kwenye imani. Hatuhitaji tena kiongozi. Hatuhitaji kuambiwa malimbuko.
Hatuhitaji hayo.
Hatuhitaji kuambiwa fungu za 10.
Yeah, hatuhitaji.
Hatuhitaji, yani hatuhitaji chochote.
Yeah.
Unajua mtu mmoja hapa akisikia hapa anazungumza kuongea habari ya fungu la 10 anaona sana kufuru. Imekuwa kama fungu la 10 ndio kanisa.
Yeah. Yeah.
Imekuwa kama fungu la 10 kwa sababu anasema utoe. Unajua kwenye Bible sehemu pekee yake ambayo Mungu amesema umjaribu ni kwenye fungu la 10.
Sio kweli.
Lakini alikuwa anawaambia kina nani?
Hiyo kwenye Malaki hiyo.
Alikuwa anawaambia kina nani? Nenda akasome vizuri maana watu wanakimbilia tu Malaki 3. Vipi umesoma Malaki 1?
9 wanasomaga 9 mpaka 12 hapo.
Ehe. Vipi Malaki 1 umeshaisoma?
Yote.
2 umeshaisoma yote mpaka kufika kwenye 3 uone ni nani alikuwa anaambiwa?
Yote. 3. Yeah.
Kwa nini wewe ujitumbukize kwenye kitu ambacho sio cha kwako?
Sio cha kwako. Huambiwi wewe.
Huambiwi wewe wala hujazungumziwa wewe. Mungu anazungumza na kabila la Walawi.
Na la Walawi. Tena sorry sir. Yaani hivyo sema kabila ndio vizuri. Watumishi wa Bwana na watu mnaotusikia. Tunapozungumza Walawi, Walawi sio cheo.
Walawi sio cheo.
Walawi ni kabila.
Kabila.
Ni Lawi. Tena wanaitwa Walawi kwa sababu walikuwa wengi.
Walikuwa wengi, lakini ni Lawi.
Lakini walikotokea ni Lawi. Alikuwa anaitwa Lawi, mtu mmoja ambaye alikuwa ni mwana wa nani?
Mtu mmoja anaitwa Lawi.
Mwana wa Yakobo.
Wa Yakobo.
Alikuwa anaitwa Lawi. Ndio kutoka kwake wakapatikana Walawi. Kwa hiyo Walawi sio cheo kama leo ambapo watu wamejipa, unajua sisi Walawi tumeambiwa tule mafungu ya 10. Hapana, wewe sio Mlawi, wewe ni Mzalamu, inawezekana ni Mchaga, inawezekana ni Mdengereko. Wewe ni Mdengereko tunakufahamu, wewe ni Mnyakyusa tunakufahamu.
Au mtu fulani wa Kenya au Uganda.
Au Mganda au Mkenya, sijui si Mjaluo, yoyote.
Mnyarwanda au nini? Yoyote.
Wewe tunakufahamu, lakini Walawi pia wanajulikana. Alafu moja kati ya vitu ambavyo Mungu amefanya vinashangaza. Hivi unajua ukienda Israeli mpaka leo hawajulikani Walawi wako wapi. Fuatilia hata kwenye documentary. Walipotea tangu ile ilipopigwa Yerusalemu ikatawanywa. Walawi walitawanyika, hawajulikani. Ndio maana mpaka leo Israeli hawatoi mafungu ya 10.
Na haijulikani nani hale.
Kwa sababu nani anapelekewa akale?
Kwa sababu inatakiwa lazima hale Mlawi.
Na Yesu alisema halitasalia. Kwa nini? Ibada imeshahama. Ibada sasa hivi haiendi kule kwenye hekalu, ibada imeshift imo ndani.
Hii ndio ukisoma sasa pale anapozungumzia habari ya Malaki pale, anazungumza habari ya, anawaambia Walawi leteni sasa zaka kamili ghalani.
Ndio.
Kwa sababu watu walikuwa wanaleta zile zaka kwa Walawi, afu Walawi wanachikichia.
Yeah. Ndio. Yeah.
Hawazipeleki kwenye ghala kwa sababu kulikuwa na ghala. I like that.
Tena mzee ase.
Kulikuwa na ghala ya kupokea hizo.
Unajua kilichokuwa kimefanyika ukifuatia kwenye mambo ya Walawi, kule kwenye mambo ya Walawi. Israeli walikuwa wanaambiwa, mnapotaka kutoa fungu la 10, una ng'ombe 50. Okay. Fungu la 10 ni ng'ombe wangapi? Watano. Nenda zizini asubuhi. Fungulia mlango wa zizi. Ng'ombe wanapoanza kutoka, akifika wa 10 unamchukua unamweka kando. Anaendelea kutoka, akifika wa 10 unamchukua unamweka kando, mpaka wanapatikana wale ng'ombe watano katika wale 50 ulionao. Sasa wale watano unawapeleka kwa Walawi kama fungu lako la 10. Alafu Walawi wanatakiwa wachambue tena wale ng'ombe ili kuwapeleka sadaka mbele za Bwana kama fungu la 10 kwa Bwana iliyotolewa na Israeli. Sasa mtihani wa Walawi ulipokuja, ambao ndio hiyo nabii anawakemea, anaongea.
Ndio hiyo Malaki sasa. Nabii anaongea sasa.
Walawi walipokuwa wakipeleka wale ng'ombe, unakuta labda wakati unatoa labda wa 10 alikuwa kilema, amekonda. Sasa Mungu akwambie umbadilishe. Na ukimbadilisha Mungu anakuwakia hasira. Anakuambia peleka kwa Walawi.
Walawi ndio anamtoa.
Si alikuwa wa 10, peleka mpaka pale. Sasa wakishafika pale, Mlawi alikuwa anapaswa achague ng'ombe wazuri, asiingize kilema Yes.
Anaambiwa asiingize kilema kwenye sadaka ya Bwana.
Sasa unakuta Walawi walikuwa wanawabinya. Wale wanono wanapeleka vilema.
Wanapeleka vilema. Alafu wao wanabaki na zile zilizonona.
Au wanabaki na zile zilizonona.
Kwa hiyo nabii anakuja juu.
Nabii anakuja juu kwa Walawi.
Anaambia nyinyi leteni zaka kamili ghalani.
Zaka kamili.
Muone kama Bwana hatafungua madirisha ya mbinguni.
Yes.
Wanaambiwa Walawi ndio wanachichia ile
Walawi kabila mojawapo kati ya taifa la Israeli.
In fact mimi niende mbali zaidi, maana tunategwa kwenye madirisha ya mbinguni.
Ndio.
Uone kama Bwana hatafungulia madirisha ya mbinguni.
Hata kufungulia madirisha ya mbinguni
Wale walikuwa wao, mbingu ilikuwa imefungwa.
ilikuwa imefungwa.
Mbingu ilikuwa imefungwa. Mimi nimeongea sana. Mimi nimeongea sana Ndeni mbingu ilikuwa imefungwa.
Mzee wa neema. Imefungwa.
Kwa hiyo dirisha tu linafunguliwa, unapewa vya dirishani. Leo si tu kwamba mbingu ime nani?
Ila tunakaa humo, tunakaa humo.
Tunakaa mbinguni. Yaani mbinguni ndipo tupo huko.
Nyumbani kwetu.
Ndio nyumbani kwetu.
Ndugu yetu unayetusikiliza, sio kwamba haya maneno tunayaongea yanatoka tu.
Hatuhitaji madirisha.
Najua nyinyi mnapenda sana maandiko. Waefeso sura ya 2 mstari wa 6 ukisoma utakuta hizo habari kwamba tumeketishwa ndani yake mbinguni, ndani ya Kristo.
Yeah. Yeah.
Wapi? Mbinguni. Soma utakuta hizo habari.
Kwenye Luka 17 anasema msichunguze chunguze kwamba ufalme unakujaje.
Yeah.
Mtu asije akwambie upo huku au uko kule. In fact ufalme wao uko wapi? Uko ndani yenu.
Huko kwa ndani yenu.
Yaani mbingu nzima iko ndani yako.
Iko ndani yako.
Sihitaji madirisha yafunguliwe.
Mbingu nzima iko ndani yako.
Mbingu nzima iko ndani yako. Warumi 10 ukiendelea pale mbele chini anasema maana Musa alizungumza kuhusu haki ipatikanayo kwa sheria.
Ndio.
Ataishi kwa atakayefanya hiyo ataishi kwa hiyo.
Ndio.
Lakini ipo haki ile ya imani.
Ya imani.
Yasemaje? Hebu isome.
Ndio hii inatoka.
Si korobo.
Anasema hivi. Kwa maana Musa aliandika juu ya haki itokayo kwa sheria, ya kuwa mtu afanyaye hayo ataishi kwa hiyo. Bali ile haki ipatikanayo kwa imani yanena hivi, yanena.
Sikia. Yanena hivi.
Yanena tabia yake yanena.
Yanena.
Hii haki ipatikanayo kwa hii haki ya Musa yenyewe unatakiwa utende hayo.
Sikiliza, Musa alisema.
Alisema
Lakini this time haki ya imani yanena.
yenyewe ndio inasema, inanena.
Yaani imani yanena. I like it.
Anasema ile haki ipatikanayo kwa imani yanena hivi, usiseme moyoni mwako, ni nani atakayepanda kwenda mbinguni? Yaani ni kumleta Kristo chini. Au ni nani atakayeshuka kwenda kuzimu? Yaani ni kumleta Kristo juu kutoka kwa wafu. Lakini yanenaje? Yaani haki imegoma kwenye kunena, yenyewe inanena tu, yenyewe inanena.
Yanenaje?
Anasema lakini yanenaje? Lile neno li karibu nawe, wewe hapo unayetusikiliza.
Umeliona? Sio mbinguni madirisha yafunguliwe eti ndio ishuke. Ile neno li karibu nawe.
Karibu nawe, wewe unayetusikia, li karibu nawe. Anasema katika kinywa chako.
Katika kinywa chako, sio mbinguni.
Katika kinywa chako.
Usiseme uende mbinguni, usiseme madirisha ya mbinguni yafunguliwe. No, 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 kwenye kinywa chako,
Kinywa chako. Anasema na katika moyo wako.
katika moyo wako.
Yaani ni lile neno la imani tulihubililo.
Yes.
Anaendelea anasema, kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako kuwa Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka.
Yes. Yeah.
Kwa maana kwa moyo mtu huamini hata kupata haki.
Yeah.
Kwa moyo unaipata haki, sio kwa fungu la kumi.
Kwa moyo. Sio kwa fungu la 10 kufungua madirisha ya mbinguni. Kwanza mimi madirisha hayanitoshi. Hivyo vitu vilikuwa vinatosha wana wa Israeli.
Vinatosha Israeli.
Madirisha ni vitu vidogo vidogo.
Watumwa lazima wapewe vitu kupitia dirishani.
Mimi nataka nikae humo ndani ambamo dirisha lipo.
Ninaishi ndani ili ni wape walio nje. Yeah, wape watu walio nje.
Kwa hiyo watu sasa wamekwama kwenye Malaki.
Ase
Zaka zimekuwa zaka. Watoto wa Mungu wamekuwa watumwa, wanatafuta haki yao wenyewe.
haki yao wenyewe.
Ngoja nikwambie, ndio hiyo inakuja nani Yesu, hebu fungua nani Mathayo. Yesu anawakemea Mafarisayo.
Ndio.
Anawaambia ole, unajua ole, unajua ole zimesemwa, ole zimesemwa, lakini kuna hii ole imesemwa kwa Mathayo.
Ndio.
Yani sijui huyu mtoto ana kama anaona bwana. Yani mimi bwana, yani ole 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 zimesemwa, inasemwa hivi 23 Mathayo.
Ase. Mathayo 23.
Hebu isome Mathayo 23. Hebu zisome ole zote kuanzia 13 bwana mpaka 15.
13. Anasema
Zisome ole zote.
ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki, kwa kuwa mnafungia watu ufalme wa mbinguni.
Yeah.
Ninyi wenyewe hamuingii, wala wanaoingia hamuwaachi waingie.
Endelea.
Ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki, kwa kuwa mnakula nyumba za wajane, na kwa unafiki mnasali sala ndefu. Kwa hiyo mtapata hukumu iliyo kubwa zaidi.
Endelea.
Ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki, kwa kuwa mnazunguka katika bahari na nchi kavu ili kumfanya mtu mmoja kuwa mwongofu, na mkiisha
Sikia hiyo ole ya 15. Sikia hiyo. Nchi kavu. Mtu mmoja aokoke. Mtu mmoja unaenda kumhubiria, Bwana anakupenda, sio nini?
acha dhambi zako, muamini Yesu.
Acha dhambi zako, wake up. Sikiliza, sikiliza kinachotokea.
Anasema kumfanya mtu mmoja kuwa mwongofu, na mkisha kumfanya mnamfanya kuwa mwana wa jehanamu mara mbili zaidi kuliko ninyi wenyewe.
Unaona?
Watoto wa Mungu wanaona kabisa wameokoka, wanafikiri, mimi nataka niseme, wanafikiri wameokoka kwa sababu tu wako kwa mchungaji fulani, wako sijui kwa nabii fulani, sio wamefanya nini.
Yeah. Wameokoka. Yes. Come on. Come on, sir. Come on, sir.
Lakini vitu vilivyojaa kwa huyo mtu ni ufarisayo ambao ni unafiki, ambao Bwana anamkemea.
Yeah. Tena mzee wa neema. Yeah. Tena sorry, tena mzee wa neema ulivyoiongea naweza kusema hivi.
Yeah, let's go there.
Na ujasiri kusema kuna watu hawajaokoka ingawa wanaitwa wameokoka.
Kabisa.
Kwa sababu kinachokuokoa ni Injili.
Kabisa. Ni the gospel.
Injili ndio inayokuokoa. Na ni injili aina gani inayokuokoa? Ni habari njema.
Ni habari njema. Lazima iwe good news.
Nje na habari njema wewe hujaokoka.
Wewe ni jehanamu.
Ndio maana unakuta bidii kubwa iko katika wewe, sio katika kile kilichokuokoa.
Yeah.
Nguvu kubwa ya kuendelea kubaki ndani ya huo wokovu iko katika juhudi yako wewe, sio katika kile kilichokuokoa. Kwa sababu habari njema ingekuja yenyewe ina imani ndani yake ambayo huwa inakuokoa. Na hata ukiingia mule ndani, kila kitu kinachofanyika humo sio wewe uliyefanya, ila ni yeye muokoaji ndiye aliyefanya.
Yeah, ndio hicho sasa anachosema hapo kwamba ole wenu waandishi na mafarisayo wanafiki, mnaopita baharini na nchi kavu, mkimhubiria mtu mmoja aokoke, akishaokoka amekushafika kanisani, mnamfanya anakuwa mtu mwana wa jehanamu mara mbili kuliko ninyi.
Ndio? Yeah. Yeah. Ndio? Kwa maneno yale yale.
Kwa maneno kuambia sasa, kwa vile umeokoka sasa hakikisha fungu la 10 ukosi. Kwa hiyo yule sasa anaanza kutegemea fungu la 10. Kwa sababu umeokoka hakikisha malimbuko ukosi. Yule anaanza kutegemea malimbuko.
Malimbuko.
Kwa sababu umeokoka hakikisha sadaka ukosi. Yule anaanza kutegemea sadaka.
Ase.
Anakuwa mwana wa jehanamu mara mbili kuliko wao.
Mara mbili. Sehemu nyingine Yesu anasema walienda watu wawili hekaluni kuomba. Mmoja Farisayo na mwingine mtoza ushuru. Anasema mmoja ambaye ndio jamii iliyoko duniani sasa hivi.
Yeah.
Kuna Farisayo na mtoza ushuru. Jamii nzima, yani dunia nzima yako makundi mawili, Farisayo na mtoza ushuru. Dunia nzima. Mmoja akasimama pembeni. Farisayo akasema, Bwana, ninakushukuru kwamba mimi sio kama yule. Mimi sio mzinzi kama yule. Mimi sio mwizi wa fungu la 10 kama yule. Mimi nafunga mara mbili, mara tatu kwa wiki. Mimi naomba. Mimi namtia moyo sana mchungaji, naendaga kwa mchungaji natoaga na hela tu nyingi za kutosha.
Nyingi za kutosha.
Mimi pia naendaga hata kwa wajane na yatima. Ni dini nzuri pia. Mimi naendaga huko. Mimi sio kama yule. Afu yule alisimama pembeni akasema, Bwana, mimi ni mwenye dhambi. Sistahili hata kusema chochote.
Mwovu, mimi kahaba, mimi mwizi tu wa kawaida.
Mimi ni kahaba. Hata hao wote wanajua. Ni kama alikuwa anasema hata yule anavyosema kwamba mimi ni mzinzi yuko sawa, hajakosea.
Ni kweli hajakosea.
Ila naomba tu nirehemu. Afu Yesu akauliza kwa wanafunzi wake, mnafikiri kati ya wawili yupi alitoka amehesabiwa haki?
Baba. Yupi amehesabiwa haki?
Yupi amehesabiwa haki na haki yake?
Utafuteni ufalme wa Mungu na haki yake.
Afu mwisho anasema ajikwezaye atashushwa na ajishushaye atakwezwa.
Atashushwa na ajishushaye atakwezwa.
Kila wakati unapotegemea haki yako kwa matendo unayotenda mbele za Mungu ni kiburi cha kujitegemea wewe. Kila wakati unapotegemea kazi ya Yesu kwamba jamani, haki yangu ni Yesu tu, mimi sina kitu chochote.
Siwezi chochote.
Hata haya makosa mnayoyaona, yani haya makosa haya naendelea kusimama ndani kwa sababu ya haki yake.
Kabisa.
Yani yeye, uzuri wa haki ya Yesu haihusiani na tabia zetu. Samahani kwa kuambia hilo lokole. Uzuri wa tabia, uzuri wa haki ya Kristo haitegemei tabia zetu.
Inategemea imani yake.
Inategemea imani yake na kazi ya msalaba wake.
Bas.
Haitegemei tabia zetu.
In fact hata imani tulionayo sisi sio ya kwetu.
Bado tumepewa ya Kristo.
Ni imani ya Kristo. Yaani sisi anasema hata tukiwa na imani chembe kidogo. Yaani tunatakiwa tuwe tuna imani ya Yesu, tusiwe na imani yetu. Yule mtu ana imani, hakuna mtu mwenye imani. Kuna imani ya Yesu Kristo ambayo sisi tunakuwa nayo.
Ya Yesu. Ndio.
Yaani sisi tunaichukua tu imani ya Yesu Kristo.
Tena sio leo. Ya. Sikia anavyosema. Yaani nimependa hiyo. Napenda nisome tu hiyo alafu nikuache uendelee kuiongea. Nimependa hiyo Galatia. Galatia sura ya 2 mstari wa 16 anasema hivi. Hali tukijua ya kuwa mwanadamu hahesabiwi haki kwa matendo ya sheria, bali kwa imani ya Kristo Yesu.
Ya Kristo
Sisi tulimwamini Kristo Yesu ili tuhesabiwe haki kwa imani ya Kristo, wala si kwa matendo ya sheria. Maana kwa matendo ya sheria hakuna mwenye mwili atakayehesabiwa haki.
hesabiwa haki.
Kwa imani ya Kristo,
Utafuteni ufalme wa Mungu kwanza na haki yake.
haki yake.
Haki.
Haki.
Wow. Yaani mimi niseme jambo moja. Niseme jambo moja. Unahitaji ufalme wa Mungu. Unahitaji kuingia kwenye ufalme wa Mungu.
Yeah.
Na huwezi kuingia kwenye ule ufalme bila kuwa na haki.
Yeah. Yeah.
Lazima upate haki. Lazima upate haki.
Yeah.
Haki ya Mungu na isiwe haki ya kwako.
Isiwe haki.
Tumezungumza maneno magumu, hatujasema usitoe hata sadaka. Ukijaliwa kutoa sadaka, toa sadaka, Lakini usitegemee sadaka yako.
Toa sadaka. Yeah.
Ukijaliwa kusaidia, saidia, lakini usitegemee kwa kusaidia kwako.
Saidia. Msaada wako. Yeah.
Ukijaliwa kutoa sehemu ya mali yako, itoe tu, lakini isiwe sababu ya kutaka kufungua madirisha ya mbinguni.
Yeah. Yeah. Yeah.
Madirisha ya mbinguni yalifunguka siku nyingi. In fact, sio madirisha tu, tunaishi ndani ya mbingu.
Tunaishi ndani. Yeah.
Kwa hiyo usitafute madirisha kufunguliwa.
Yeah.
We ni mwenye haki.
Ndio.
Simama kwenye haki.
Yeah.
Haijali, unaona mwingine anaweza kusema wanazungumza kuhusu yule mtu mkubwa kabisa. Hakuna mtu mkubwa kwenye neno la Mungu.
Yeah. Yeah.
Akikosea amekosea. Na tunasema amekosea.
Ndio. Yeah.
Na kama amekosea anawakosesha watoto wa Mungu, bahati mbaya hakuna excuse kwa Mungu.
Ndio. Ndio.
Ukikoseshwa na mtu hautasema ulikoseshwa.
Yeah. Yeah. Ndio. Ndio.
Tambua hilo jambo. Wewe ni mwenye haki.
Ndio.
Ondoka kwenye kutegemea wanadamu. Neno linasema amelaaniwa amtegemeaye mwanadamu.
Amtegemea. Yes. Ndio.
Tegemea Kristo. Kuna imani inaitwa imani ya Yesu Kristo.
Imani ya Yesu Kristo.
Haifungamani na kitu kingine chochote.
Yes.
Hiyo imani ndio inakuingiza kwenye ufalme wa Mungu. Na ukishaingia kwenye ufalme wa Mungu, yote mengine unayoyahitaji utazidishiwa, utapewa, yatakuwa ya kwako.
Yeah. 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 Ndio, ndio mzee.
Sisi hapa tunaongea ni watu wenye haki hiyo.
Yeah. Yeah.
Tuna hayo mamlaka ya kimbingu.
Ndio.
Na kwa sababu tuna hayo mamlaka ya kimbingu, tunaachia sasa uzima kwenu.
Yeah. Yeah. Umesamehewa dhambi zako.
Dhambi zako zote zimesamehewa, kwa sababu tunayo mamlaka ya kukusamehe dhambi, ya kukuweka huru, ya kukuachia kabisa katika yote, na yale yote ambayo umesemezwa kuhusu sijui wa kwanza, sijui wa pili, sijui majina yamefanyaje, nataka nikutangazie kwamba wewe unalo jina jipya.
Ndio. Umesamehewa dhambi zako. Yeah. Yeah.
Hilo jina linaitwa Kristo.
Kristo.
Unalo jina jipya.
Yeah.
Wewe ni kiumbe kipya, tazama yote yamepita, umekuwa mpya. Huna madhabahu ya kale, wala huna historia ya kizazi cha baba yako, kwa sababu wewe umezaliwa na Roho.
Huna madhabahu. Hauna historia hiyo. Yeah, yeah. Umezaliwa upya.
Umezaliwa upya, umezaliwa na Roho.
Ni kiumbe kipya. Hakina rekodi ya kuwepo.
Hakina rekodi.
Hakina rekodi ya kuwepo mwanzo.
Hakina rekodi.
Yeah.
Ni kipya.
Ni kipya, hakina.
New creature.
New creature sir. Hakina rekodi ya kuwepo mwanzo.
Haijawahi kuwepo.
Haijawahi kuwepo.
It's a new thing.
Come on sir.
Usijiambatanishe na viumbe vya zamani.
Ndio.
Wewe ni kiumbe kipya.
Yeah.
Wewe sio Yesu ndio mzaliwa wa kwanza wa tumbo lenu.
Yeah.
Amezaliwa Yesu Kristo. Baada ya kuzaliwa Yesu Kristo umezaliwa wewe.
Yeah. Come on.
Kwa hiyo kama mnatafuta kukomboa kizazi cha kwanza, tumkomboe Yesu Kristo kwanza.
Yesu Kristo kwanza.
Yesu ametukomboa kufanyika kuwa mzaliwa wa kwanza, na sisi ni wazaliwa wa pili katika tumbo la baba yetu.
Yeah. Ndio.
Hivyo haoni haya kutuita sisi ni ndugu zake.
Ndugu zake. Asante.
Sisi ni ndugu zake.
Ni ndugu zake Kristo.
Sisi ni lords, wafalme, kings.
Ni Lord. Ni kings. Yeah.
Tunamiliki chini ya jua.
Jua. Yeah. Anasema ndio.
Tunatawala chini ya jua. Sisi ni ukuhani wa kifalme.
Wa kifalme. Yeah. Yeah. Yeah.
Apostle, malizia neno moja wakati tunafunga.
Tena mimi niseme hivi mzee wa neema, wakati tunafunga kwamba msingi wa haki yetu ni pale tunapookolewa.
Yeah.
Anasema mmeokolewa kwa neema kwa njia ya imani, ambayo hiyo haikutokana na nafsi zenu, maana yake haikutokana na akili yenu, haikutokana na mawazo yenu, utashi wenu. Sio vile unajua tangu siku nilipoamua kumpokea Yesu, achana na huo ujinga. Ukuamua, umeokolewa, tulikuwa kwenye hatari ya dhambi na mauti. Anasema mmeokolewa kwa neema kwa njia ya imani, ambayo hiyo haikutokana na nafsi zenu. Ni kipawa cha Mungu, ni zawadi ya Mungu, wala si kwa matendo, ili mtu yeyote asije akajisifu.
Yeah.
Kwa nini imefanyika hivyo? Mungu hataki tujisifu, ila anataka tumsifu kwa kazi yake aliyoifanya katika Kristo. Hiyo ndio haki tuliyopewa. Sisi tunaipokea kwa imani. Maneno yote tuliyoongea hapa ni yale ambayo imani inasema imenena. Asante sana.
Mungu amewabariki sana. Hii ni Saa ya Neema na Kweli.